Mahi! Mahi! Babi! Oh! Tarehe 27 jamani, na show yangu na mimi kijana mwenzenu. Tarehe 27 mwezi wa 4 na show yangu pale Mlimani City. Kwa hiyo kama ambavyo pasua mtoto mzuri. Taniua mimi. Jamani, mwezi wa 4 na mimi na show yangu nafanya comedy special. Kwa ambao hamuelewi, comedy special ni album. Kama wanamuziki ambavyo wanakuwa na album yao, mimi kama comedian baada ya kuperform muda mrefu nataka sasa nionyeshe kwamba naweza kuperform lisaa zima 1 hour kwenye stage. Kwa hiyo mwezi wa 4 jamani, mfike pale Mlimani City tarehe 27. Tashukuru sana. Asante Kiredio kwa support ulionipa leo.
Shukrani sana. Naangalia madeni mengine. Gigi, una cha kusema? Au unaga cha kusema bwana wewe? Unataka Gigi aseme kitu? Gigi. Gigi, wewe una kitu cha Gigi? Gigi, Gigi. Jina lako la kata umeme. Hey. Haya. Gigymoney huyo hapa aongee alafu tuendelee. Una cha kuongea au una cha kuonyesha? Chagua, unaongea au unaonyesha? Wewe. Wewe.
Yaani Kiredio kuona washaona mpaka wamechoka. Labda tuongee nao tu. Nyie mko poa? Unajua Wanyamwezi mnaongelesha Kiswahili sana. You can't deal with this kind of university babies. If you know your body and you know your parents pay your school fees, say yeah, yeah. Kuna wengi mnasoma afu tunakutana nyinyi kidimbwi, sijui mnasoma nini. Haya, wale wanaohitimu mwaka jana hapo mwaka juzi nilikuwa nao element vipi? Mpo? Guys, I love you so much. Thank you, Chidi, for Marcus. Marcus gonna duck. Okay, what do you want me to sing? Just a cappella, yo. Kwa ajili yenu mnaimba, tunaimba na nyinyi. Mimi I don't know. Ulo papa wewe liko zake. We. He. Kama na wauzi, acha tu wauzi. Bwana. Dawa iwachome, iwaingie. Haya, akiwa kulishi na kuvishi. Mambo ya kipuzi na pesa zako. Chofi chochote miagiza kunywa baby, it's okay. They call me boss. So wajuksi ni wa siku zote. I love you.
Haya jamani. Deni la mwisho ni Mr. Mwanya. Ana nyimbo yake mpya. Mwanya naye ni mwimbaji. Nyimbo ya kwanza aliweza vizuri sana. Sitaki kusema nyimbo ya pili ni mbaya, ila nilikuwa naye kwake. Ilivyoingia nyimbo yake aka next. Yaani yeye mwenyewe hajisikilizi. Okay jamani, nina story kidogo hapa. Juzi ilikuwa last week kwa Jux, kwa mara ya kwanza nilikutana na Diamondplatnumz. Nataka niwahadisie ilivyokuwa. Jamani, Diamond ndo msanii. Kwa sababu kukutana naye tu yenyewe ni mziki. Wewe au kunipeleka kwa Diamond wewe. Unajua wakati unataka kwenda kumfuata Diamond, unamuona Onesmo. Wewe unamuona Onesmo ni mtu mkubwa. Sasa ngoja niwape situation ilivyokuwa. Diamond alikuwa anaongea kuhusu vijana wapambanaji. Akasema kwa mfano mdogo wangu kile, hebu Kiredio njoo hapa. Yeye unajua ukishaitwa na bosi mwenyewe, yaani kuna namna unamuona Onesmo wewe. Vipi? Nikamate unataka kazi? Yaani unajiona kama na wewe ni bosi. Sasa ngoja niwaambie, unajua shida ni kwamba nilipomfikia Diamond aliniwekea mkono kwenye bega. Sasa kuna mahali unaweza ukajiona wewe ni mwanaume una nguvu kabisa. Imaiki. Kuna mahali unaweza ukajiona wewe ni mwanaume Lakini kuna vitu ambavyo vinapotezaga wanaume kabisa. Pale mimi nilikuwa ni kiredio. Nilipokuja kuangalia ile video. Unajua mahali ambapo nilihisi wanaume wanapotea, mahali ambapo nimekaa na Diamond, mpenzi wangu ananipigia, maana ilikuwa ni usiku, naona aibu. Naanza kusema Diamond atanionaje? Namfanyia nini hivi? Mahali ambapo tulifika mbali zaidi, Zuchu alikuwa anapiga simu sana ili Diamond aende nyumbani. Nilikuwa nikiona simu za Zuchu nasikia wivu. Nikasema naenda wapi mimi? Unajua Diamond alivyoshika bega, nilivyoondoka pale, kila mtu nilikuwa naangalia mabega yake anafanyia nini? Yaani kila wewe hapo naona mbona unatumia mabega vibaya. Unajua nimefika nyumbani, mpenzi wangu ananikaribisha akanikumbatia, mikono ikakaa mabegani. Nikaona kama namchiti Diamond hivi. Ah! Hiyo ni Diamond. Juzi mmeona kwenye ndege, si ndio? Kwa mara ya kwanza nimepanda ndege. Sasa ngoja nikwambie, ukiwa unapanda ndege kwa mara ya kwanza usiende Zanzibar. Kwa sababu tumetoka airport, ndege ilifanya ha. Ilivyoanza kwenda hivi, ndugu abiria tunajiandaa kwa kushuka. Ndio kwa mara ya kwanza. Ah, ndio maana nikaamini kweli cha kwanza kifupi. Sawa. Ah, nitawapigia story kidogo. Unajua stress za mtu anayesafiri na basi huwaga ni moja tu, nitakaa na nani? Hey, utakaa na nani? Mimi hapa kwa mara ya kwanza juzi nilikuwa na Moshi, nilikaa na pisi kali. Bahati mbaya nilikuwa naenda kwa boyfriend wake. Kwa nilikuwa sina vya kuongea. Kwa ile safari tulikuwa hatuongeleshani. Tumeenda. Mimi nilikuwa nakuona mwanangu mmoja anaitwa Nation. Sasa tumechati na Nation, Nation akanitafuta na namba mpya Nation na 14. Ah, nikachati naye pale tukaondoka. Sasa huko njiani yule msichana simu yake ikazima. Ikabidi amtext boyfriend wake. Akaniomba simu. Namba amekariri kichwani. Akachati naye, akachati naye. Alipomaliza akafuta SMS zote. Akamrudishia mimi simu. Sasa mimi nimekaa, nikaona SMS inaingia. Oya, kwa hiyo ukifika tunaondoka, tunaenda wapi? Namba ni 24. Mimi nikajua mwanangu Nation huyo. Kumbe yule msichana boyfriend wake mwenyewe namba yake ni 24. Nikasema okay, mimi sijui. Mimi nikamwambia mwanangu tukifika naenda kuona wapenzi wangu. Nikaanza kuharibu mahusiano ya watu bila kujua. He, jamaa akashtuka. Una mpenzi huku Moshi? Sasa nikashangaa, mwanangu Nation anajua kama mimi na mpenzi. Nikamwambia mbona sio mmoja? Kumbe naendelea kuharibu. Akaniambia like seriously? Nikamjibu wewe si unanichukuliaga poa. Kumbe naendelea kuharibu bwana. Safari imeenda mbele kidogo. Demo akaniomba simu. Nikampatia. Bahati mbaya huo ndo muda ambao sasa mwanangu kabisa akatuma SMS. Oya, ukifika tunaenda wapi? Mwanangu huko akajibiwa loji. Unajua mwanangu kule anabaki anashangaa. Loji? Ikabidi aulize, loji? Akaambia ndio, kwani hujanimisi? Mwanangu kaanza kuona kiredio amepotea. Kwa mwanangu.